Asante Mungu kwa kibali ulichotupa kwa muda wote wa miezi 12. Tazama, tumeweza kuishi salama kwa muda wa siku 361. Tunakuomba kibali tena cha siku 4 zilizobaki, Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuona mwaka mpya 2024. Tazama, niko mbele zako pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wa kata zetu 25. Leo tumeweza kukaa kwa ajili ya shukrani nyingi za Mwenyezi Mungu na kibali ulichotupa kwa muda wote wa siku hizo. Tazama Mungu, ulisema mamlaka yote yanatoka kwako, na sisi mamlaka hayo Mungu tunayarudisha kwako, kwa sababu wewe ndio watujua vema, watujua kuamka kwetu, watujua kutembea kwetu, watujua kusimama kwetu, na watujua kuishi kwetu na kutenda kwetu. Mungu, tunaomba ukatusaidie, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Amina. Asanteni sana, ninawashukuru sana ndugu zangu makatibu. Mungu awabariki, ninawapenda sana. Umoja wa Wanawake tunawapenda sana. Ehe. Kama mnavyojua sisi tupo kwa ajili yenu. Wanawake wapo kwa ajili yenu.
Ya wanaume.
Makatibu, uchaguzi wa 2024 ndio utatupa picha kamili ya uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo tukijiandaa vizuri 2024 na imani 2025 ni kuteremka. Hii kazi sio ya wilaya, hii kazi sio ya mwenyekiti wa UWT, hii kazi ni ya viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Kwa hiyo sisi tunafanya kama timu, chama kinatusimamia, chama kinatuongoza, lakini jumuiya zinaenda kutekeleza majukumu yanayoelekezwa na chama wa kufikia ushindi 2024 na 20. Moja wa wanawake tumepewa jukumu hilo na Chama cha Mapinduzi. Tukasema sasa hatuwezi sisi tu, wanachama wako chini na wanachama wako kwenu kwenye kata, wako kwenye matawi, wa kutusaidia ni ninyi viongozi wa chama, kwa maana ya walezi wa jumuiya zetu kule. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu makatibu, Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya kusaidia wananchi. Changamoto zozote wananchi wanazozipitia wanategemea chama kilichoko madarakani ndio kitakachowasaidia kutatua changamoto zao. Twendeni tukawasaidie wananchi kule tuliko, lakini tukasimamie ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe kwa kiwango kikubwa, ili pale tunaporudi majukwaani 2025 basi yale tuliyoyanadi 2020 yawe yametekelezwa kwa vitendo na yameonekana huko tulikoahidi, ili tunaposimama sasa kuomba ridhaa tusitumie nguvu kubwa, tusitumie mbinu ambazo si sahihi, bali utekelezaji utakaokuwa umefanyika utusaidie sisi kurahisisha kufikia ushindi wa chama 2024 2025. Ndugu zangu, tumesema umoja huu tuuendeleze. Katika uongozi lazima kiongozi uwe mbunifu. Ubunifu ni pamoja na kuwaleta watu pamoja na kuhakikisha mnaenda kama timu moja, kwa sababu siku zote tunasema umoja ni ushindi, na siku zote tunasema palipo na mshikamano hapawezi kuparaganyika. Lakini kwa jinsi tunavyoenda sisi kama timu, jumuiya na chama, tunaenda vizuri. Nina imani kura zetu zitakuwa za kishindi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunajua Chama cha Mapinduzi kimeshashinda, lakini kimeshinda kwa kiasi gani? Kama tunavyojua hakuna chama kingine ambacho kina ilani, bali ni Chama cha Mapinduzi. Sasa chama ambacho kina ilani kinashindwaje na vyama vya watoa taarifa? Haiwezekani. CCM oye! Lakini tuna mpango sisi kwenye jumuiya yetu kuhakikisha jumuiya inajisimamia kiuchumi. Kama mnavyojua ndugu zangu makatibu na wasimamizi wakuu wa jumuiya, siasa ni uchumi, lakini bado ili kutekeleza majukumu bila hofu na kuonekana kabisa tuko viongozi imara, lazima tuweke misingi sahihi ya kuwa na uchumi wa kujitegemea kwenye jumuiya zetu, lakini pamoja na chama. Sasa sisi tumeamua mwakani, Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai, tunahitaji kusimama kiuchumi sisi wenyewe kwa miguu yetu sisi wenyewe.
Uende kuhamasisha watu wapige kura kwa kishindo ni gharama. Je, utafikaje kwenye maeneo kama hauna uchumi? Utafikaje kufanya vikao kwenye maeneo fulani kama hauna uchumi? Kwa ni waombe hata ninyi makatibu wangu kule kwenye kata zetu tukahamasishe basi angalau tuwe na miradi ya kutusaidia kuendesha chama chetu na jumuiya zetu. Kwa hiyo sisi tuna jengo hapo la kwetu ambalo tunaendelea kulikamilisha, lakini tumepanga ifikapo mwezi wa tatu tutakuwa na harambee ya kukamilisha jengo. Nimeshatafuta wasaidizi, wahisani, wa marafiki wa UWT, wageni rasmi, wengine wamekubali. Nina imani Mwenyezi Mungu anaweza akatusimamia tukamaliza, kwa sababu eneo lililobaki linahitaji kama milioni 24 tunakuwa tumemaliza jengo zima, kwa maana upande huu wa maduka, lakini nyuma kuna nyumba ya katibu pamoja na nyumba moja ya kupangisha. Lakini bado tumepanga tukimaliza hilo tutengeneze miradi mingine ambayo itatusaidia kuingiza pesa kila mwezi na tuweze kuendesha shughuli zetu za kisiasa tukiwa na amani na utulivu, na hata nafasi zetu tunazozisimamia zitakuwa vizuri endapo tutakuwa tumesimama kiuchumi. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu makatibu, changamoto zozote, mafanikio yoyote tunayotoa kwenye kata zenu ni kwa mkono wenu, mjipongeze.
Lakini kwa rehema zake na majaliwa na upendo alionao mama ametuwezesha tukaishi kwa siku ya leo. Baada ya kutoa shukrani hizo, nijikite katika mazingira, kwa maana sisi ya walezi kwenye kata zetu. Kwa niaba ya walezi, kwa maana ya sisi tunawalea jumuiya ya UWT, kwa kweli imeonyesha mwanga mkubwa kwa tafasiri kwa namna moja na nyingine, kwamba mahala ambapo panahitajika chama kukituma wanatumika kwa wakati huo huo na kuleta nini mrejesho. Mimi hiyo nimeiona katika kata yangu, jinsi unavyoelekeza wanatumika, na pale wanapoelekezwa maelekezo kutoka ngazi za juu kuyashusha huku chini, lazima ushirikiano na pia wape ushirikiano. Kwa namna nyingine, mwenyekiti wa UWT nikupongeze, aidha tukupongeze jinsi unavyowaelekeza watu wako na kufika kutuheshimu sisi kama walezi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.